Ya Kericho.
Hata iko kwa labda uipige.
Si hata sijaifuatilia jo. Lakini naweza piga tu ya nini? Naitwaje? Ya watu kuwa indoctrinated.
Na
Si hiyo story ya hiyo makaburi yenye mpatikana.
Uko na hiyo, sina hiyo clue hata kidogo.
Si ni kina Shakahola, kina anaitwa Mackenzie, design yenye wana operate.
Na hiyo pia imehusishwa na hawa jamaa wa dini.
Obvious. Bro, acha nikwambie, mtu asikudanganya ati ni mass murderer ati ndo amefanya hizo vitu. Hiyo ni indoctrination. Mtu tu alifungua dhehebu yenye amesoma Bible opposite. Unajua kuna watu wanasomanga Bible opposite.
Hao ndio wanakuwa wameisoma. Sasa sisi ndio tunaisoma opposite. Sisi.
Unajua kuna watu, yes, maybe uko na the way unaiview, lakini sasa mimi naiview hivi. If unasoma Bible, then hiyo Bible interpretation yako inafanya unaenda up kufanya watu kama 40 wadai. Mtu wangu, mi naona ni kama unaisoma opposite.
Bible yenyewe ilitengenezwa kufanya watu wadai. Tuanzie hapo.
Aje?
Bible ni instrument ya kuua wasee. Bible imetengenezwa na Mroma. Yani ni slave master tool. So mtu mwenye amesoma poa atakuwa slave master. So sikianga tu nitakusomea Biblia utachizi, nikikupiga na Biblia utachizi, nikikusomea Quran utachizi. So mtu mwenye amesoma Quran vizuri anajua aya za kukuchizisha, za kukumada. Mtu amesoma Biblia vizuri amejua aya za kukuchizisha na za kukumada. Bana, sisi ni ma lost sheep.
Sasa kama sisi ni lost sheep, kumaanisha wenye pia wanatudirect kwa kutupoteza pia wako lost.
Wako lost, wanatupoteza. Juu kila mtu ako na destiny yake. Kila mtu is
Juu sasa Roots, to assume mimi nimefungua church hapa Kakamega, si ndio? Then nalure watu kama 50. Then na convince through preaching, through teachings, mpaka tunaenda fore, wanadai sijui hii ya Kericho, sijui wamedai imeestablishiwa alikufa ni
Sijui hata kabisa, hiyo sijafuatilia.
bado hajawajani, lakini body 38 hiyo tumeconfirm.
Najua imefuatiliwa, ndio ni mimi ndio sijafuatilia.
Yes I. Ilikuwa ni body 38, watu 25, I think adult 14. Kitu kama hiyo. Mtu wangu, kitambo ifike hiyo design. Kwa sababu kama ni murder, murder inaelewekanga, Roots. Murder msaki kuattack akukate. Lakini kukuja kukuconvince. Yaani Roots, nikuja nikupiga tu lugha tu hapa, lugha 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 mpaka ukubali lugha yangu.
Si ndio siasa, ndio politics. Ule msee amesomea kukuconvince, anakuonyesha venye with him things are better. Na dini na siasa ni mtu na sister yake.
Na yes. Na sasa au to assume mtu kama Mackenzie ana gain nini out of it materially?
Hawa watu wote unadhani hata sehemu zao za mwili ziko poa, zingine hata zimeuzwa. Hao wengine wote wameacha. Kama hao wenye walikuwa na fast, you don't just fast, unaacha document zako kwa pasi.
Ndo anze kufast.
Yeah man.
Kwani oh, ni kama walijua already kitu itaenda up kumurder wasee kibao.
Nimekushoa je, ni wewe na mimi wenye tuko kwa kanisa ndio mafala. Saa zile huyu msee alikaa kwa kiti solo akasema nadai biz, vile mimi nilidai biz ya mziki.
Yes, I.
Saa zile huyu msee pia alikaa chini akadai nadai biz ya kanisa. Already alikuwa na the bigger picture, what he wants. Already alikuwa ashacheki mbele ni nini anataka. Already, yani saa zile si ati anaanzanga kumada watu along the way, utashikwa. Utashikwa. Hii ni kitu well planned from beginning. Aims and obligation ya chama hii ni gani? Ni hii na hii na hii. Na nimekuambia Biblia hii yenye sisi hushika tukilala tukisema ni neno la Mungu, liliandikwa na binadamu na hakuna mtu ashaiona huyo Mungu. Na iliandikwa kusuit group fulani ya watu.
Juzi nimekuwa najiuliza, Though haihusiani na topic, lakini ni swali ya ujinga.
Uliza tu. Ndio swali.
What? Yeah. Kama Mungu aliumba wanyama akaumba na binadamu, kwa nini wanyama wakuange na judgment?
Na tunashare same.
Na tunashare same creator, same everything. It's not as if sisi we are special. We are not special.
Huwa wanasema hivyo.
Ah, we are not special.
Human beings are special. Hivyo ndio vile huwa Hivyo ndio vile hata Bible inaiterm that human beings wako special, ndio wako mpaka na duty na yani wako na mandate ya kuua wanyama wengine.
Every creation is special.
Unanielewa? Ati mpaka aliambiwa aende govern. Sasa human being mwenyewe
Juu ya akili tuko nayo kidogo.
Yep. Nakumbuka hiyo akili yetu ni kidogo sana juu hao wanyama wenye hawaongei, wenye wajatumia civilization, bado wako na up to 95% ya akili yao.
Wako na kibao. Bas.
Binadamu
Ndio kwa maana juzi nilikuwa nakwambia mbona huwezi pata ati simba inarukia simba.
Yeah, unaget binadamu ushacheki ati ng'ombe ndume inaendea ng'ombe ndume ingine?
Ni very huwezi pata ati inaingia kwa simu tu ya ng'ombe ingine.
Ama ushaicheki dogi siku hizi tunaitananga dogs and bitch. Ushaona dogi zikifanya tu ngono for pleasure?
For procreation.
Yeah man, ni man tu amegeuza vitu opposite, alafu na zingine ni for self interest. Sasa zile wase wanatengeneza hii church yao wako na hizo interest zao ya kwamba awase tutawa convince juu chini tubaki na resources zao. What they want ni resources zako, si wewe.
'Cause yes, uko very right. Na mimi na agree na kitu unasema. But sasa ukiangalia the bigger picture. Hata tusichukulie kesi ya Kericho kwa sababu hatuja research mzuri. Tuchukulie kesi ya Mackenzie ile ya nini. First of all, watu wenye wameconvince ni sufferers.
Hao masufferer ndio wadosi.
Majority.
For example, nani ana bet? Maskini, my lord.
Najua, lakini
Wadosi wa bet, mzee.
Najua hiyo kitu.
Masufferer ndio wanaenda church.
Lakini sasa una bet na pesa ngapi?
Ndio nakwambia hiyo 5 bob, hiyo 10 bob ndio inajenga better bets, odds ni hiyo 10 bob.
Juu unajua uko very right.
Wacha nikuulize kidogo kidogo. Kitambo casino ndio ilikuwa inafanya tu betting.
Yes, sir.
Ilikuwa ni game ya matajiri.
Tulikuwa na ile inaitwa charity sweepstake. Unakumbuka?
Sasa hiyo ilikuwa hata hiyo kidogo ilikuwa sasa ni ya common people. Tuchukulie tu casino pali betting inafanywa.
Yes.
Pali mabuda.
Serious betting.
Kama seme 94 World Cup kulikuwa na serious betting. Hizo ndo betting zilifanya hadi ule Escobar wa Colombia kodedi. Una get? Yani hizo serious betting. Betting yenye mnaenda nyinyi ni maplayers mko changing room, kocha anamwambia, "Man, bet yenye imewekwa juu yetu tukishindwa tuna dedi."
Ni mbaya.
Hiyo ilikuwa ni bet ya Masonko, bet ya kina Escobar Pablo.
Yes, I.
Unajua Pablo alikuwa anachukuanga national team. Pablo alikuwa sponsor wa national team. Ilikuwa ni kaa yake. Unaona good side of Pablo. Hakuna mtu kama Sonko huyu wetu, sijasema ati yeye ako hiyo, lakini watu wako na do. Mbona si invest kwa kitu kama Harambee?
Exactly.
Unacheki? Sasa hiyo time Pablo angechukua squad ya team ya Colombia na ipeleke icheze kwa ranch yake, si ati kwa stadi.
Ako na field kwa orange.
Alikuwa na ranch yake, na sasa hiyo ameiorganizia Brazil ama Argentina na bilioni trilioni ya mwingine mwenye ashamwambia bana Colombia haiwezi shinda Argentina, na anamwambia nini?
Tuweke.
Tulete Argentina. Na unajua inakuwa ni chini ya Hata FIFA ijui soma game juu hata ma players walikuwa wanabebwa na ma Range Rovers.
Chini ya waba. Na wanafutwa kwa kitu mbaya sana.
Wewe uende kucheza game kama hiyo bana makina. So, sasa kuna hizo bets.
Yes, sir.
Hiyo 94 ilikuwa ni bet za macartel. Zinaendelea hadi sasa hii. Lakini sasa hiyo bet imekuwa ni ya common people, sufferer. Hadi dame ana bet. Una get?
Hadi washosho.
Hadi shosho na place bet. Hii inakuanga njia moja ya kurob from the poor. Shinda milioni na Safaricom. The easiest Tuma 30.
Ama tuma 30 sijui.
How many people do send this 30?
Ni kibao. By the way, uko na point.
Let's say for example Safaricom iko na subscribers wangapi? Tuchukulie tu 2 million, tusiende mbali. Sasa iko na ngapi? 2 million.
2 million.
Na kwa hao 2 million, tuseme 1 million ni active member mwenye Safaricom akisema wanafanya.
Yes, sir.
So Safaricom wamesema kuwa mtu wa kwanza kutuma 30 bob win million.
Na watu already ni million. Watu wanatuma 30 30, watu million. Itakuwaje ngumu mimi tu kutoa 1 million na kupea mtu mmoja?
30 million. Rahisi sana. Ubaki na 29.
Already wako watu million.
1 million.
Na umewambia bana, mwenye anatuma tu 30 bob wa kwanza, mimi nampatia mita. Na wajajua wako million hata hao wenyewe. Sawa.
Wanadhani hata mimi nimebetiko kwa hizo.
Anajipata ni yeye solo. Anaona yeye ni solo. Anatuma haraka haraka kik. Bana tule mwenye anaenda kuchagua hiyo million. Already kwa mind yake ako na namba yenye anafaa kutoa. Sio hiyo yako.
Yes I.
Unaget? So turudi kwa church. Hii ni setting washatengeneza ya kwamba mtu mwenye unaweza toa bana, the rich and the pastor, they all go for the poor man. Huko ndodo zao ziko.
Hiyo ni true. Lakini sasa ukiangalia kwa perspective kama ya Mackenzie, wewe unajua kitu yenye unaenda kudu utashikwa hata usi.
Bas.
Cause mimi nili expect.
Utashikwa tu kama haujajipanga. Mackenzie is free.
Mackenzie aliachiliwa.
Bana, wewe si uweko mtu leo tu mmoja uone kama utakaa hata siku mbili. Wewe ujaribu, wewe tu aizo mwenyewe ama bas, haujajipanga.
Lakini mimi sina kakitu, so watanipiga stone.
Mackenzie.
Okani, kani nimejipanga na si hata Babu Owino alishoot mtu kwa kamera lakini hajashikwa.
Unaona? Una get? Aja, sasa ako na do za kumdefend. Ako na resources. Alafu bado hiyo place iko na story big sana. Hata huenda Mackenzie yako madam say juu hiyo place ilikuwa ni cemetery. Alibuy uwanja ambayo ilikuwa inazika wasee kitambo. Yes I. So kuna mwili ambazo zinakaa freshi, lakini pale pia kuna mwili zilikuwa zishazikwa kitambo.
Oh. Na, mbona ni miss your part? But endelea.
Unaona? Hiyo part ishakuwa makaburini kitambo. Na for this part yake siwezi mdefend ati hakuwa involved.
Yes, I.
Kuna hizo fingerprints zake ziko. Na ndio mtu aenda bai makaburini, hiyo ilikuwa ni cover.
Ako na aim.
It was a very good cover. Na huyo mtu akumuuzia makaburini, they know what they were doing. Unaget? Sasa ikifika ati ni saa ya kuchukua Mackenzie ama hata wacha Mackenzie.
Alitaka kudefend kusema si alizika hapo ni makaburini tu.
Si ni makaburini. But angalia hii mfupa zina date lini?
Mimi nilinunua tu makaburi.
Mimi nilikuja hapa time fulani. Hizo ndio vitu zinafanya kesi inasimama simama. Hiyo ndio kujipanga.
By the way, unaweza kuwa uko right.
Hiyo ndio kujipanga. Mimi tu wacha tu nijulikane. Nilikuwa na intention ya kudunga mtu kisu.
Lakini sasa wacha nikuulize.
Hamtaniona? Hamtaniona kabisa.
Aside from mambo ya organ harvesting, kwa nini sasa indoctrinate watu wadogo kama watu 25, mtu wangu?
Hao watoto ni hao wazazi. Ni hao wazazi wameleta.
Oh, ule mzazi mwenye unaenda na mtoi ku nini?
Unaenda na si, kuna wale hata mtu kama mimi singekuwa na ile akili ya kujitoa kwa madhangu. Madhangu mimi alikuwa amenishika hapa na hapa church. Umeniget?
Una attend church.
Kwetu hatukuwa miss church mzee. Wewe unadhani mimi nimejua Katho in and out juu sisi tumekuwa makatho. Alafu sasa kitu ingine, mother ni Mkatoliki kwa ya member.
Mother ni Mkatoliki. Hadi leo.
Akikosa bana, tulikuwa naishi Gedho, mother anaamka saa 9 by saa 10 yako Holy Family Basilica Tao on a daily basis.
Saa 10 asubuhi.
On a daily basis.
Buda, hiyo ni dedication moja mwecheche.
Sasa alafu pate uzuri wa huu madhangu kidogo alipata ile roho ya kusikia mtu. Kama mimi nilimsiati nilimshinda, alinisikiza nikamwambia mimi wenyewe church zi.
Na akaachana.
Kwanza ilifika mahali nikaanza kuwa na condition, nikitaka niende church lazima nidunge kirasta. And it was okay. Sasa ikafika mahali nikaona hii hata najisumbua bure. Nikatazea huyu msee hii church.
Heri nimwambie tu ukweli mimi sidai.
Sasa kuna wale wazazi hiyo huwezi sema kenye mimi naenda
Kama wengi church. By the way, ukanikumbusha kuna mzee mmoja nilikuwa nasikia. Sijui kama nishakwambia tu story. Alituambia yeye anaweza ruhusu mtu yeye afanye kitu kingine yoyote kwa nyumba yake. Hata amisa hata nishakwambia story.
lakini asimiss church. Niliambia kitu kayo.
Bas.
Lakini
Church peke yake hata mtauana.
unaona?
Lazima. Eri hata kuachana shule.
Sasa kuna nyumba ambayo huwa inasaidia hiyo, na pia yani ni two edged sword. Juu ni 50-50, life ni kurisk.
Yes, I.
Unaona, ni kama ukipeleka mtoto boarding una risk.
True that.
Mwingine atamdunga tu kidole ya macho.
Bana, uitwe kama vile nilikuwa naongea, unashtukia tunapigiwa simu mtoi macho hana.
Yani hata sasa haijaingiana na shule, ni mwingine tu amemdunga kidole kwa macho.
Noma.
Unaona, ni risk. Sasa wazazi wengi wakishaingia kwa hizi tu dini, wanaingiaga mpaka na watoto wao yote.
Wana risk mpaka watu na familia. Anajaribu hata kurukuruta hata mzae.
Yeah, man. Kwanza kama akona do, mzae ataingia cha force.
Yes I.
Bora tu akona nini? Do. Mzae utatoka hiyo kanisa ingine.
Na by the way hata ndo umeanza kunikumbusha. Si hiyo pia ni ile indoctrination yenye Esther Arunga. Unakumbuka Esther Arunga?
Esther Arunga namjua.
Bas. Unakumbuka story yake yenye mpaka akaacha wera akamarika
The finger of God. Aaron Arunga na Helon.
Helon na Esther Arunga.
Esther Arunga, Helon.
Huyo jamaa alikuwa hata Helon.
They were having bigger mission than church. The finger of God, it wasn't just a church, because even they were arrested for felony.
Ilikuwa by the way, huko Australia by the way yako ndani hiyo dem, si ndio?
Wako ndani. Wako ndani. Na vitu mingi mpaka walikuwa hata to drugs ndio. Kumbuka Helon alikuwa ni jazz artist. Nani anafanya jazz Kenya?
Yes I.
Unacheza bana. Watu walikuwa watu ni watu bigi.
Wadosi ndo wanasikiza jazz.
Sasa walikuwa na make another move. Na move big ilikuwa wanadai orezo. Unaget? Walimess. Walimess ya kwamba sisi ndio tunataka kuform chama next. Na kanisa yao ikiangaliwa vile inafanyika ni finger of God. Yaani we kama vile huko. Walimess. Kuna wenye nchi mzuri. Anambia hii tutawapanga.
Wakapangwa.
Alafu pia ilikuwa kuna rumors behind ya kwamba they were funded by Ums wa CNN anaitwa nani? Kuna huyu jamaa famous wa CNN sasa ni mzae, nimemsahau jina lakini famous sana. Sasa kuna room hadi alikuja kwa meeting yao I think ya kwanza ama ya pili. Yeah. Sasa Elon kabla hata wa commit hizi mangori za kina nani, za kina Ezekiel, hao kwanza walionekana hao ni machopi. Na system iliwaona hawa ni machopi na wanakuja na ngumi mbili za pamoja, kanisa ambayo inataka serikali hapana, na ni machopi. Nakwambia kupiga jazz Kenya, We ni ngori kwanza tu, we ni musician sawa, wachana na hizi marapping, reggae, jazz.
Ni don.
Juu jazz unapiga na nini?
Hizi
Lazima ikue jazz. Unaweza piga kama 4 minutes ukipiganga tu hiyo sababu
Hey, jazz noma.
sana hell on your time yeye ndiye alikuwa kama public figure upande wa jazz. Hata saizi hakuna msanii mimi najua wa jazz, bado namkumbukanga tu yeye.
Yes I.
Ni veteran. Arunga on the other side kwa KTN, hakika mtoto Mluya akianza kusoma news, alafu huyu ndiye anafaa kuwa kama vice president.
Hey, alikuwa TV girl, queen, TV queen. Ah, yeah.
Una get hizo? So kuna forces behind yenye iliwatoa kwa game.
Yes I.
Wanasema huyo mti ikate kabla ikue juu, kisha kweta kushinda palipa kuanguka.
So yao iko about religion.
Ati iko imeshika religion yao iko imeshika.
Cause nani ataenda church inaitwa Finger of God?
Alafu hiyo church ulikuwa unajua nini yake?
Zi.
Ni yake, yani hiyo church ilikuwa ni freestyle.
Freestyle as in.
Weka mtu vile uko. Ukwe mlevi, hata kama uko na kitu hapo unaweza kapiganga tu. Yani ilikuwa ni freestyle. Ilikuwa ni modern church.
Vile ulivyo.
Kama vile ulivyo.
No.
Hatujali hata kama ndio umetoka tu kwa klabu moja. Pastor ni nani? Helon. Akisaidiwa na nani? Esther.
Arunga.
Unaget? Sasa kuna zile forces zilichekia wasema mapema. Mapema juu ndio ufike hizo ranks lazima uko involved kwa hizo vitu zenye walikuwa involved in, kama ni drugs, kama ni felony, lazima tu. Lazima tu kuwe na hizo vitu ndio ufike hizi ranks. Hata kina Sifuna hawa lazima tu ajipange ndio afike hizo ranks. Ukizingatia Sifuna, Sifuna mwenyewe hakuwa ready for president. Ni wase wanampush. Ni wase wanampush. So kama wase wanapush Sifuna, lazima kuwe ready kumpea hizo vitu. Lazima kuwe ready kumpea mado. Na Helon na Arunga kuna watu already walikuwa na wafund. Na nakwambia kwanza CNN wakiwa baadhi yao. Unaget?
Nakupata.
Sasa na kuna makatelo wakachekea watu hivi vile wamekaa hivi watatusumbua hapo mbele. Wekeni ndani.
Wekeni ndani mapema.
So hiyo ni Kenya ama nini? Australia?
Ah, sina organizwa kutoka Kenya.
Cause unajua hapa Kenya wali nini hivyo lakini hawakushikwa Kenya.
Eh, sina organize. Akasha alimadiwa wapi?
Akasha ilikuwa Russia.
Russia. Russia. Alimadiwa Russia.
So indoctrination mazee. Hata mimi huwa na expect investigation iseme kama body organs zimeharvestiwa nini nini.
Hawezi sema John another hiyo ni ngori. Cheki gava, yani saa zingine ni human beings na wana deal na thousand of human beings.
So gava pia inalenga.
Eh, lazima tutalenga vitu fulani.
Sasa si investigation, wakati wana investigate tunataka tujue cause ilikuwa nini.
Mkijua bado ni hao mta accuse fingers, where were you when this thing was happening?
Yes, to accuse hata still bila si kujua ni human nini organ harvesting, still to accuse tutauliza gava.
Yeah, like so now they don't give you the main reason so that you just wonder wagwan what they wanted.
Lakini sasa unajua tena problem ingine Roots, tuki gava ikuwe na investigate hivi afu inalenga kuambia Kenyans the real issue yenye na happen. Unajua ndo kwa maana
Alafu tena unapata ya kwamba muhusika kwanza ni bazu fulani bana, those people who own Kenya
That's true. Hiyo najua.
na sahi most of them ni religious men.
Men of the robe.
Men of the robe, they call themselves men of God. You get?
Yes sir.
Even you see like a president alisema akiacha Orezo atakuwa priest, ataenda kuhubiri.
Akimaliza tutam yake aenda kwa pastor.
Sasa sijui ataokoka ama already ameokoka, na akiokoka sasa atatangaza dhambi zenye amekuwa akifanya, ama hii time hakuna dhambi anafanya.
Ama ameshaokoka. Mambo ni maswali ni mengi.
Umeelewa?
Yes I.
Sasa for those men of God ndio sahii wana govern, na church and state ni one thing. Una get?
Yes I.
That's why you see kwa ceremony zote za state lazima church ikue.
Church ikue
Hata sisi tukipata uhuru republic, bendera yetu na nini na the jackal flag zilichenjiwa, exchangeiwa wapi? Ndani ya Holy Family Basilica Nairobi, si kwa stadium.
Haikuwa kwa stage.
Ai, si Uhuru Gardens. Uhuru Gardens ile tu ni mali nyinyi mwende mpige pigo kondura timu mashujaa mashujaa. The ceremony badilisha zetu za flag zilihandiwa ndani ya Holy Family Basilica, kanisa ambayo inapatikana katikati mwa jiji la Nairobi, katikati. Unacheza bro, si mchezo. So the church and the state ni one thing, ni mtu na sister yake. Na kwanza ukikuja Kenya wamepatia religion freeness. Kenya si ya religion yoyote, unaona, so wameweka free kabisa.
We are a secular nation.
Ndio sasa ndio ziblend vizuri. Juu ingekuwa hao ni Muslim, Kenya is a Muslim country, sahii mtu kama Ruto angekuwa anapitia hell. Umeget? Ama Kenya ingekuwa a Catholic country. Juu kuna mpaka Catholic countries tu.
Kuna country bana usipokuwa Buddha.
Mcatholic hauwezi survive, church ati ingine haiwezi jengwa hapo.
Kama kina Greece.
Turkey.
Greece, kina Greece bana huwezi kuwa ni huko kama
Unaona? Na Catholic yao si same na Catholic yenye tunajua. Una get?
Ya sijui nasikia ni Greek Catholic wanakuwa
Yes I, yes I. Hata Kenya kuna Catholic inaitwa New Catholic, New Modern Catholic. Inapatikana LD, hiyo inaruhusu mapriest kuoa. Father alikuja kwa Kenya ni ngori.
Lakini mapristo wewe tu. Hata mimi hiyo ni another topic yenye tutakuja kuongelea.
Tutajaongelea hiyo story. Na hiyo unaona hiyo story, acha niguzie tu kwa nini tukimalizia, kwa nini mapristo hawaoi?
Kwa nini priest hawaangi?
Ni story Rome ilitengeneza kusuit Yesu asionekana alikuwa na bibi ama aliwahi nini.
Isionekane watu wasianze kuuliza kwa nini kwa hiyo.
Nakumbuka ingekuwa hakuwahi oa, hiyo ndio ingekuwa bantam bigi, hizo dini zingine zingekuwa zinapiga Christians.
So ndo wakaconvert priest.
Lakini unaona hata waongeleangi hiyo story. Hawaongeleangi hiyo story sababu the scholars, knowledge people, the real people who have those Gnostic gospel, they know the truth that that man had a woman and they did mate. Yani
Ni ile tu kuzaa.
upande wa watoto hapo ndo hakuget.
Hatujui.
Juu alidedi akiwa kama young 34.
34.
Lakini sasa upande wa mdemu Mary Magdalene, Text nasema nguo ndo mtu wake.
Hiyo watu wengi tunajuanga hiyo hata
Rara, lakini sasa church ndio inajaribu kukataa na kujaribu
Isionekana ati Yesu alikuwa pia na shandana.
alafu isionekane ati kushanda, yani wanaonyesha kushandana ni dhambi.
Yeah. Hakuna mahali yenye waliweka ni dhambi, so kutoa uman kwa ngori
Ni kumuonekana hakuwa nayo.
na hakuwa anadu hizo story.
Na hiyo ndio sasa walimweka tena kwa ngori juu hapa anakaa inhuman. Hakui perfect.
Yes, I.
Hakui perfect, unaona? Sasa yeye akiwa perfect human being, lazima hizi vitu atapitia very perfectly.
Aya.
Sasa tukirudi kwa watu wa home, ni sisi tu mafala tunafuataga msee.
Yes, I. Sasa Roots, sisi tutaicorrect aje? Kwa sababu already umesema wenye wanatupreachia au ndo wamesoma hiyo Bible.
Yep, wakina Owuor. Owuor is a learned fella, man.
Mbaya professor
Ni scientist mzee. Ni scientist. Yaani Owuor akisimama mbele yao ma MP wana shh.
hata Orezo.
Ana shh. Ye ni prof.
Sienda aliombeanga Uhuru Ruto. Kwa uwanja.
Unajua hiyo sasa kumaanisha anafadhili.
Nakumbuka time yenye alikuwa anaombea Uhunye. Hata I think ilikuwa second term ya Uhunye. Nani hakupiga magoti?
Ruto.
Body. Aide wa president. Na kila mtu alipiga.
Unajua hata wako anafaa apige magoti. Hata nakumbuka ile ya kwanza walikuwa wanaambiwa apige magoti. Haufai kupiga magoti na wewe ndio command in chief of the armed forces.
Ilikuwa makosa.
Lakini inakuwaga si makosa juu hasa ni puppet, hawajawahi kuwa military wala si military.
Sasa unajua ngori ni wewe ni commander lakini hujai fight. Hujui anything.
Mpaka wale una commando najua huu boss wetu ajue ni tunampenda juu yeye ndiye anasimamia.
Au ni fala huyu. Chane. Sino commander hiyo day, huyo aide de camp president. Aliruka yeye piga magoti.
Haizi?
President akainama na Ruto akapiga magoti, jamaa amesimama.
Yeah man, yeah man.
Wakaombewa.
Yes sir.
Hiyo sasa ni for re-election. Bodi amesimama tu nyuma.
Yes sir. Afai akinama hiyo
Juu ametrain anajua.
anajua.
Hiyo ndo indoctrination yenye tunaongelea by the way.
Hao wengine hawajui chochote.
Juu kama serikali mzima inaweza amepiga magoti bude kape.
Sasa unajua kwanza huyu ni mtu amewa sponsor.
Na vile tunajua Uhuru anawajenga kakitu chini ya maji.
Man, ushicheki mkutano ya huyo pasi. Ni big hata wacha bao.
Kila mtu atoenge tu mbao mbao.
Yeye mwenyewe ndiye anatoa do. Yeye tu mwenyewe ndiye anatoa mita kadhaa.
Na jamani mfamous huko Brazil huko.
Brazil wapi wapi.
Kwanza nje ni mfamous kuliko Kenya.
Yes sir, juu huko ndio anawashika.
Huko na hawajui.
Unajua ni mfamous za bizi yake, si neno la Mungu. Na hizo bizi yake, mlisikia Dea? Huyu alikuwa best ya Dea.
Ni Pastor Gilbert Deya.
Ai.
Gilbert Deya.
Unakumbuka Dea?
Gilbert Deya.
Hata rumors ilikuwaga
By the way, Deya alikuwa anafanyanga nini?
England church.
Alikuwa fix yake ilikuwa kununua watoi, sio?
Si ndo nakwambia. Na
Inaitwa ngaje ku human traffic?
child trafficking.
Child trafficking.
Bibi yake akizaa Miracle Kids.
Maze.
Unaona? Yaani uko tu mpaka unaambiwa huyu bibi yangu kwa mwaka anazaa mara mbili.
Hao watu walikuwa na drama. Umenikumbusha sasa kitu, acha ni relate na kitu. Jana tena, ni jana majuzi, President wa Rwanda ameban sijui ni 6,000 churches. Do you think hiyo ndo nini inafaa to take?
Yes, I. Hata si 6,000 churches. Ban all churches that are foreign. Ban any teaching that is foreign.
Including the Bible ama?
When you say Bible hata siku hizi inafaa ikuwe ilichomwa kitambo.
Mtu wangu, wewe unataka kuanzisha vita yenye utaweza. Buda, haiwezekani, utaanza aje?
Na Bible inasaidia nani?
Najua iwasaidi. Kuna watu wana believe.
Ukisha ban, unaona hiyo believe ndio tunasema ukisha, unaona kama vile asha ban church. Church ya kwanza kwanza nayo. Mimi nikisha ban Catholic nimetosheka, nimeban all churches. They come from Catholic. Catholic is the mother of all abomination. Ban Catholic mara moja from Africa, hautaona hizi pefa.
Yeah, that's true. Bana, wacha nikwambie interest yenye hizi churches tu ziko nazo Kenya hii.
Interest yao.
Interest yao na ile footprints yenye wameingiza na mizizi wameingiza Kenya hii, hata Afrika hii ni tricky. Kitu ya kwanza, hizi churches ndo zina sponsor hizi mashule.
Yaman,
Imagine tu unachuja kato,
sababu gava yenyewe imekataa tu kuweka do huko.
hata ni puppets wenye wako huko ndani.
Umenielewa? Na hata hiyo Catholic sponsor hiyo shule, wana sponsor tu mijengo.
We pay the fees, my lord.
Yes, I.
We pay the fees. Catholic wametujengea tu mijengo. Unataka kuniambia St. Peter's Mumias watoto wanasoma free juu ni Catholic?
Z.
Z wako na syllabus zao? Hawana syllabus.
Lakini inaweza leta chaos moja. Mimi na understand kitu yenye
Inaweza leta revolution. Unaona, hiyo ndio revolution.
si chaos, revolution.
Hiyo ndio unacheki. Tulidhani ya kwamba tumemtoa mkoloni, alibaki in form of church.
Tu assume tu leo President Ruto ameamuka tu amesema haya ni aje. We are registering new churches upya. Churches zote ziko banned.
Ziko banned.
Mtu wangu. Juu najaribu kuangalia percentage ya wase wenye wana believe.
Unajua kwanza Kenya ni hizi sababu Kenya is no religion state.
It's a secular nini.
Sasa hapo Kenya tukianzia hapo it is, kwa sababu si kwanza
Hata naongelea percentage ya wale Christians wenye watazua.
wako na leo wako wengi, ila sasa mnataka mtupatie benefit ya hiyo Bible kwa Kenya yetu. Bible yenyewe ndio imetucolonize, tuanzie tu hapo. Bible ikatuweka slavery, tuanzie tu hapo.
Na ndo still inafanya watu wana
Hii Bible imechukua mashamba zetu. Mukumu imejengwa kwa shamba ya mzungu. Hii Mukumu missionary iko wapi? Imejengwa kwa shamba ya mzungu.
zi.
Mukumu ilikuwa ina grow mugumo trees.
Ndio kwa maana inaitwa Mukumu.
Mukumu. They cut the mugumo trees for the spiritual attraction. Go to Mumias, whenever, wherever Catholic imeweka missionary yao. It was the key point of our ancestral communication area. Kutoka tu Iresi hadi Mukumu. It is a very sacred place, very sacred place, and there Catholic has dominated. Mukumu Primary, Mukumu Secondary, Mukumu Missionary, St.
St. Ignatius Mukumu
Charles Lwanga, St. Charles Pius, St. nini. Kwani hizo shule seminary hadi wako na prison tuseme?
Seminary.
You get me?
Yes, I.
Mbona tu hapo?
By the way, hapo ameweka hey,
Mbona tu everywhere they put their shrines, kumbuka kuna spiritual communication big ya sisi Africans. Na walitoa ni kama sasa Safaricom inatumia hizo booster zao hapo. Alafu Airtel ikuje toa hiyo booster ya Safaricom na iweke yao. Bana, sasa uombe Mungu wa Kiluhya hawezi kukusikia wewe, hakabalienda kabisa.
aling'olewa hapo.
Hata nyole haijulikani ako wapi. The only way ya kustop hizi samu ni kila mtu anafaa jua ya kwamba hauhitaji pastor, hauhitaji priest, hauhitaji mtu yoyote kukupea salvation.
Ni wewe mwenyewe.
Umezaliwa na salvation. Salvation ni inbuilt. Ni inbuilt.
Ni kama spiritual, ni kama spirit.
Spiritual na salvation.
Auiti spirit, spirit iko ndani yako, unaichemusha tu inaamuka.
No, spirit ina guide salvation path.
Yes, I.
Yani spirit yako inapitia kwa salvation path. Salvation ni path yenye unajisitia ya kwamba nowadays mimi asitakuwa naokota tu dem kila mahali.
But by the way, salvation haifangi ati mbona unaamua tu
Nowadays ni mimi.
by the way, wacha hii lifestyle yangu, si hata wacha ni hata sitaki niendenge dunda, wacha siku hizi nilalenge.
Ni mimi na sex lifestyle yangu. Hata hiyo dunda mimi sitakuwa naenda. Na hata hii sio inanisaidia nini?
Wacha ni hivyo lenge.
Usingoje uambiwe tu bana wacha pombe. Pombe itafanya wachane na bibi.
Ati pombe
Pombe
inafaa tu ujue
Wewe tu mwenyewe unafaa ujue ya kwamba hii pombe vile naona bibi yangu tutaachana naye. Juu nikikunywa hata Awilo apigi show.
tunagombana. Yes, I.
Unaona? Kila time nikikunywa pombe Awilo analala kwa stage.
Na mama anazua.
Na mafanso wanazua.
Yes, I.
Sasa nikienda stage mambo ya Awilo kukunywa pombe mimi sitaki. Sawa? Unaweka X. Bana mimi niliacha tu pombe mwenyewe after shule form 4 na nilikuwa natarajia ati nikimaliza shule ndio ndakunywa.
Si uliambiwa ndo utakuwa mulevi flat.
Unaona day nilimalizia hiyo ya exam. Hiyo day ya kumaliza. Watu masingo. Kama masingo bado ni masingo.
Yes, I.
Una get? Hiyo ni tunaongelea early before 208 huko chini.
Yes, I.
Una get?
204, 205.
Ma 206 huko.
Yes, I.
Masingo ni masingo. Tumeingia huko na best yangu jo, tulikuwa wase watatu. Sema kukunywa. Na hiyo siku tumemaliza pepa. Na tunakunywa nini? Chamululu, chang.
Changli.
Una get? Sema kukunywa. Alafu kuna best yangu naye hakuwa anakunywa changa. Tuko shule, tukienda club atakunywa whisky, atabai bia, lakini cham hakuwa anakunywa. Una get? Na tuko wote same level.
Yes, I.
Na hiyo siku ndio anabai, waongezea ya 10. Hiyo siku glass ni 10. Kakaka. Kakaka. Buda. Nakwambia hiyo gari tulipanda time ilikuwa inaitwa Palm Dam. Vile nilikaa kwa Palm Dam kwa stage hapo, ndio vile nilijipata Machakos. Na nimetapika.
Na nikajiambia hapana, ipo.
Ngoja, ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Mtaani.
Tukimalizia.
Tukaenda mtaani.
Na wakakupitisha hadi macha.
Hawakunipitisha yani.
Oh, macha country bus.
Nilijipata country bus. Yaani sijui hata vile nilifika country bus. Hiyo ndio nimaliza form 4, nikajiuliza, kama naweza tupa tu network hivyo. Juu day ilikuwa ni day yangu ya kujibamba. Tulikuwa tumement tutajibamba, tukifika Nakuru tutafanya nini?
Freedom yako.
Tutafanya nini? Tuta force direct twende tuingie wapi? Juu tulikuwa na forcing direct kuingia mahali fulani penye sisi tunataka.
Yes, sir.
Sasa hiyo siku na mimi ndo cheerleader kwanza nimekeyo. Sawa. Hiyo day ikapita hivyo kama nimejiuliza maswali mbili tatu. Pombe ni poa kweli? Sawa. The same holiday hiyo December tu. Tena nimeitwa bash. Nilikunywa nikasema nikirudi sober sitawahi guza pombe tena.
Tena.
Nasema mimi ni mlevi, ndio mtu akiniambia ati nilikuwa mlevi that's when nilifanya. Naona gumu sana ni enjoy. Juu mi I remember my last state nikiwa mlevi najitapikia hata siwezi amka.
Ukiwa mlevi.
Na remember mwenyewe hata nikiambia Mungu ya kwamba in case narudi sober sitawahi guza pombe tena.
Tena.
Na yenyewe asubuhi nilirudi sober, nikasaidia kupanguza yale mavitu zangu wala sije kwa mlevi. Kama ni pombe naweza guza tu, lakini nikunywa nikuwe mlevi
Lakini ya kushiba. Unajua kuna watu wengine wanakunywa hata ya kushiba.
ama kutoa homa.
Yes, I.
Unaget? Si ati nikunywe niwe mlevi. Sikuhitaji pasta ama daktari kuniambia bana ati we pombe.
Kukwambia kitu.
Unaget? Na sisi hakuna kitu naweza nirudisha kwa pombe. Sababu niliona hii ilinishinda.
Kwanza unajua madhara yake. Si kwa sababu mtu anakuambia. By the way, that's true.
Hata fegi tu mwenyewe tu nachoma fegi alafu niko za best yangu. Juu tulikuwa nachoma fegi tupatie joto. Sigara nimechoma nikamwambia, Aish, unaona inakupatia joto? Akaniambia mimi sipati joto, nikamwambia hata mimi kitu nipatie joto.
Na ukatupa hapo.
Na kuanzia leo mimi sivuti fegi.
Na hivyo ndio uliacha fegi.
So salvation pia ni hivyo tu, ni uamuzi wako wa roho ya kwamba kuanzia leo mimi nda trod hii path.
True that.
Whether kuna pastor, whether unaomba, whether bana, hata hiyo kuomba hiyo ni ufala. Unaona mtu anakuambia bana omba asubuhi. Hiyo inakuanga wanakutorture mind. Live upright.
Ah, wanakufanyanga feel guilty.
Guilty. Live upright bana.
Ishi tu upright.
Yani wewe ukiamka tu hivi asubuhi umesikia uko hey, put on a smile. Already sure give thanks.
True that.
Enda kwa ulikuwa unafaa ufanye nini? Fika hapo. Una get? Una give thanks for life, una waste hapo oh Mungu,
Mazee.
You are
Hiyo sasa ndio inaitwa indoctrination.
Wanakumake unakaa ni kama wewe ni fala fulani. Wewe hujui kuomba.
Ama umekosa.
Unacheki sasa zile unakaga chini unasema wa huyu mtoto wangu anafaa ende shule. Hakuna prayer kubwa kuliko hiyo. Sasa unasemanga wa na huyu wife wangu atakula nini? Nafaa kupata nguo mpya. Hakuna prayer ingine kubwa kuliko hiyo. Sasa ni wewe kuact kwa hiyo prayer na Most High anakuguide along the way.
Yes, I.
Lakini wewe umekaa ati unaombea ati naombea ushindi, Mungu apigane na watu. Mnaweka mpaka Mungu kwa vitu zenye hayuko.
Usi, iko sawa, iko sawa. Tuna give thanks.
Lakini kumbuka, sijasema ati na diss mtu yote mwenye ana
Bana, na still na insist. Hii pod yetu inakuanga kuelimisha na kufungua akili.
Yes, I.
Hapa kwangi gospel truth. Usichukue hapa ni kama gospel truth.
Truth ni wewe uko nayo, hii ni yangu.
Yes, I.
Hii ni vile mimi inaishi.
Hii perspective ya Rootsy ni perspective yangu.
Sasa sijakwambia ati uache kuomba.
Yes, I.
Nimekuambia kuomba ni self thought.
Hata mimi si ati nasikia Rootsy kwa sababu na agree na kitu anasema.
Ni self thought.
Yes, I.
Sasa wewe kwa hiyo self thought yako usi waste time mingi tu ati uko mpaka na time sasa ya kushout.
Yes, I.
Self thought yako hiyo ni yako. Na huwezi enda kwa mtu mwingine akakudirect venye unafaa kutoa thoughts zako.
Na salvation ni personal.
Salvation
You unajifanyia salvation.
ni personal.
Salvation kujiokoa, si kuokoka.
Unajua religion kazi yake iliumbwa, yani ilitengenezwa, si kuumbwa, ilitengenezwa kustrengthen mtu spirituality, kumstrengthen, haikugive salvation.
Na kukuguide.
Ndio kukustrengthen.
Yeah.
Yani at least ukwe
Usipoteze maisha yani mapema.
unaona? Lakini kwa sasa sasa ndio tunapoteza hiyo maisha mapema.
Kama ni mapema.
Why?
Man. Hey, mazee si fiti. Mimi mazee na insist.
Alafu pia wazazi, wakati tunaingia kwa hizi madini, wacha mtoto nyumbani.
How I wish.
Wacha mtoto nyumbani.
True that.
Hata ni heri wacha tu avae vile unataka avae.
Ndio unataka vae nguo fulani afanane kama we, lakini huko mbele kwa kanisa, hiyo line ya mbele ni yako.
Wewe kama unataka kwenda kaa huko mbele, wenda ukae huko mbele.
Wenda mbele, wachana na watoto wakae.
Yes, sir.
Teach them. Unafaa utoke kwa hii church na teaching upeleke nyumba.
Na ni upright teaching.
Sasa wewe ndio teach hii familia. Yaani hata mtoto wako akuwa anajua wewe ndio pastor wake.
Yes, sir.
Si tena uchukue familia yote unaletea upasta, mkienda mnaenda tu wote.
Man.
Unaona? Ni painful. Si nilikwambia pia Jamaica kuna jamaa tukimalizia ni story tu, yeye pia anadanganya ma followers. Na ukiangalia most, nimekuambia ni watu maskini, wakwangi tajiri.
True that.
Au maskini ndio sana sana wanakaa juu wanataka kukua matajiri.
True that.
Una get? Sasa anawa convince, unaenda unauza mpaka shamba yako.
Man.
Unauza kaplot ka ng'ombe kako, umletee du.
Unaleta pasi.
Unaona?
Then ana convince unajimada juu ya njaa.
Sasa yeye ndio wa mada nyinyi. Ashajua atakumada na njaa. Ashajua atako. It happened with Mama Teresa, man. Mama Teresa ameacha watu wengi wakikufa kwa kitanda na amechangiwa mabilioni za do za madawa. Mnaniambia nini? Ili happen na Mama Teresa. And now yeye ni nani? Yaani wanaitwanga ni saint.
Walimsaintisha Mother Teresa
Na unajua to be a saint lazima kuwa umefanya miracle moja.
ya kumada watu.
Niambie. Mama Teresa amekaa mpaka watu wenye walikuwa wanafanya kazi pale walikuwa ni mavolunteer. Na sasa hizo Mama Teresa anapiga trip kwa jet, trip wapi, trip wapi? Mnadanganywa ati maskini.
Ati Mother Teresa sijui alini. One, bana mi still na insist na nikimalizia, Ruth ndo atamalizia. Mimi ni story yangu ya mwisho. Still na insist mazee. Usi hii life jiguide. Jiguide. Jikalishe. Mimi unajua kama kuna kitu yenye nimeichukulianga serious ni hii kitu yenye wasemanga jiite mkutano. Ruth najiita mkutano.
Always.
Najiitanga mkutano na najiuliza maswali. Hata ndio kwa maana mimi hapa siku criticize. Na si ati mimi si mtu religious. Mimi ni religious but religion yangu inaguidiwa by akili yangu, by research yangu. Venye tu nanieleza hivi pia nachukua kidogo naenda na ndio kwa maana huwezi ni ati kesho nikibadilisha town utanipata kwa church ingine. Si. Na take time yangu kwanza kujua hii dhehebu yenye naenda, huyu mtu mwenye ananipreachia, huyu mtu mwenye anamwallow kwa nini ni mtu nini gani. Malizia tukimaliza.
Yes, ni hiyo tu design majaman, mimi nashukuru sana kwa na nyinyi. Maybe nakwanga mcritical sana sana na criticize kenye na kwangu unajua na mimi unajua si ukweli.
Iko sawa hivyo. Yes I.
Unajua makosa ni watu walitumia a way of salvation kama njia moja ya kutu slave, ni modern slavery.
True that.
So that's why mimi kuja hapa najaribu kuambia hapana, hii kitu iko imemeantiwa tufanye hivi. Kwanza next week naenda kuwapatia Easter special.
True that.
Sawa?
Yeah.
Kuanzia Thursday, Friday, Saturday, Sunday mpaka Monday ndakuwa nakupatia facts that you never knew and the people who knew those facts were being murdered.
Na wakaichange. Oh, bas.
Walikuwa wanauliwa. Hata sasa mimi mwenye najua sasa nashukuru. Yaani hiyo kitambo ungejua hiyo fact.
Wanakumada.
Wacha nikupatie kama a clue. Tutaongelea the Gospel of Judas. Ushasikia kitu kama hiyo? Do you know that Gospel of Judas exist? Alafu nani mwingine tunaweza ongelelea? Gospel of huyu mwenye alipata Yesu amefufuka, mama anaitwa nani? Mary Magdalene.
Mary Magdalene.
Unajua pia ako na gospel yake. Alafu Timotheo ako na gospel. Kuna kitabu inaitwa The Secret Book of John. Unaget? Alafu kuna kitabu ya Barnabas. Tunafaa tujue wale wezi wawili. Barnabas. Unaget?
Kuna book yao pia.
Yeah man.
Hey.
Barnabas was a revolutionary. Si nilikushow?
Yeah, ulinichapia.
Yes sir. Sasa nataka hizi Easter. Alafu tu ya mwisho tu. Was Jesus rich or poor? Hebu nijibu kabla tukimaliza. Ukijibu tu ndio tunamalizia hapo. Was Jesus rich or a poor man? Jibu yako ninamaliza tu show.
Buda.
Sitaongeza, yani jibu.
According to me venye najua, naelewa
How do you know Jesus was he rich or poor?
both. Lakini italingana perspective.
Hapana, hapana, hapana. Haizi kuwa lukewarm.
Sikia. First of all tunajua alizaliwa kama binadamu. Hiyo tukimalizia, nilipromise taongea lakini naongea.
Ni mimi nimekuweka kwa hii ngori.
Wacha juu umeniuliza kwa hiyo swali. First of all tunajua alizaliwa kwa carpenter. So kwa perspective moja, as a binadamu azaliwa kwa Hiyo poor. Lakini kwa sababu tena Biblia inatuambia huyu ni son of God. Na tena ukiangalia mienendo yake, huwezi operate the way Jesus alikuwa anaoperate kama una kakitu. Ati unaingia church then una beat wase.
Sasa Hujajibu swali yangu. Kwanza, kuzaliwa kwa carpenter haimaanishi wewe ni poor. Hizi si ni kazi ya carpenter?
Wako
Ngoja kidogo. Hati wako wanapiga hizi kali kuliko hizi. Ngoja tu kidogo ndio.
Ni just storage, najua just storage.
Cheki. Usidhani ati kuzaliwa kwa nyumba ya carpenter ni kuwa poor. Hiyo kwanza nimetoa, nimebrush out.
Sawa.
Alafu kusema ati son of God, haimaanishi hata mimi ni son of God. Lakini swali yangu wetu jibu kulingana na vile unajua Jesus. Was he poor or rich?
Rich.
Rich, good. Tutakuja kuangalia baadaye.
Sawa.
Tutakuja. Nilikuwa nataka tu.
Sawa. Till kesho.
Adios.
Tunashukuru.